Karibu. Leo tunakwenda kuangazia kwa nini watu huzeeka haraka, sababu na njia za kuzeeka mapema. Kuzeeka ni mchakato wa asili wa kibiolojia ambao huasili kila mtu kadri ya muda unavyosonga. Kwa kawaida, mwili hupitia mabadiliko ya polepole kama kupungua kwa nguvu za mwili, kupoteza uimara wa ngozi na mabadiliko ya homoni. Hata hivyo, baadhi ya watu huanza kuonyesha dalili za uzee mapema kuliko inavyotarajiwa, hali inayojulikana kama kuzeeka haraka. Kwa kuelewa sababu zinazosababisha kuzeeka haraka, tunaweza kuchukua hatua madhubuti za kuboresha afya zetu na kupunguza kasi ya mabadiliko haya. Sehemu inayofuata tutaeleza sababu kuu zinazochangia kuzeeka haraka na njia bora za kuzuia hali hii. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi. Sababu ya kwanza, lishe duni. Upungufu wa virutubisho muhimu kama vitamini C, E na omega 3 husababisha ngozi kupoteza unyumbufu wake wa mwili na kuzoofika. Msongo wa mawazo. Homoni za msongo wa mawazo, yaani stress, kama cortisol huongeza kasi ya uzee kwa kusababisha uchovu wa mwili na kuzoofisha kinga ya mwili. Ukosefu wa usingizi bora. Usingizi duni huongeza uzalishaji wa radiko huru zinazoathiri ngozi na mwili na kusababisha mikunjo ya ngozi na uchovu wa mwili. Uvutaji wa sigara na matumizi ya pombe kupita kiasi huharibu seli za mwili na kupunguza uzalishaji wa kolajini kwenye ngozi na kusababisha ngozi kunyauka na kupoteza afya yake. Kutofanya mazoezi ya kutosha huongeza hatari ya magonjwa yanayohusiana na uzee kama kisukari na magonjwa ya moyo, huku pia kupunguza mzunguko mzuri wa damu katika ngozi na viungo vya mwili. Magonjwa ya msingi. Magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya figo huweza kuharakisha mchakato wa kuzeeka kwa kuathiri utendaji wa seli na viungo vya mwili. Athari za mazingira. Uchafuzi wa hewa, kemikali hatari na mionzi ya jua, ultraviolet rays, huathiri ngozi, DNA ya seli na mfumo wa kinga ya mwili, hivyo kuharakisha dalili za uzee. Kuzeeka ni sehemu ya maisha, lakini kasi yake inaweza kudhibitiwa na kufanya maamuzi sahihi kuhusu mtindo wa maisha, kuepuka lishe duni na msongo wa mawazo, uvutaji wa sigara na matumizi ya pombe kupita kiasi kunaweza kusaidia kupunguza kasi ya kuzeeka. Vile vile, kulala vizuri, kufanya mazoezi ya mara kwa mara na kujilinda dhidi ya athari za mazingira kunaweza kusaidia kudumisha muonekano wa ujana kwa muda mrefu. Kwa kuchukua hatua mapema, mtu anaweza sio tu kupunguza kasi ya kuzeeka, bali pia kuboresha afya yake kwa ujumla. Hatimaye, maisha yenye afya njema yanaweza kufuatwa. Hivyo basi, nikuombe tafadhali subscribe, like na kushare video hii kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, hadi wakati mwingine.